Mwamba wangu, ngome yangu, msaada karibu. Sina mashaka niwapo na Yesu ananiongoza.
Karibu mpendwa katika tafakari hizi za asubuhi zinazokujia kupitia chaneli yako pendwa ya SAVP TV. Leo Julai 16 tunalo somo lisemalo anaonekana mbinguni kwa ajili yetu, na fungu kuu linatoka Waebrania 9 aya ya 24. Neno la Mungu linasema, kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Tumwalike Mungu kwa sala. Asante Mungu wetu, kwa dakika chache hizi tufunulie mapenzi yako tukivuviwa na Roho Mtakatifu kuelewa neno lako. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Watu wa Mungu wanapaswa kuielewa mada ya patakatifu vizuri sana. Wote wanahitaji maarifa kwa ajili yao wenyewe ya nafasi na kazi ya kuhani wao mkuu. Kazi ya Kristo ya kuomba kwa niaba ya mwanadamu katika patakatifu pa juu ni muhimu kwa mpango wa wokovu, kama vile kifo chake msalabani. Kwa kifo chake alianza ile kazi ambayo baada ya ufufuo wake alipaa ili kuikamilisha mbinguni. Tunalazimika kuingia kwa imani ndani ya pazia alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu. Nuru kutoka kwenye msalaba wa Kalvari imeakisiwa pale. Pale tunaweza kupata utambuzi sahihi wa mafumbo ya ukombozi. Wokovu wa mwanadamu unakamilishwa kwa gharama ya mbinguni isiyo na kikomo. Sadaka iliyotolewa inatosha kulipa madai mapana zaidi ya sheria ya Mungu iliyovunjwa. Yesu amefungua njia ya kukielekea kiti cha enzi cha Baba, na kwa njia ya upatanisho wake hitaji la kweli la wote wanaomjia kwa imani linaweza kuwasilishwa mbele za Mungu. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Hiyo ni nukuu kutoka Mithali 28 aya ya 13. Ikiwa wale wanaoficha na kutoa udhuru kwa makosa yao wangeweza kuona jinsi shetani anavyofurahia juu yao, jinsi anavyomdhihaki Kristo na malaika watakatifu kwa utendaji wao, wangefanya haraka kuziungama dhambi zao na kuzitupilia mbali. Kupitia kasoro katika tabia, shetani anafanya kazi ili kupata udhibiti wa akili yote, na anajua kwamba kasoro hizi zikitukuzwa atafanikiwa. Kwa hiyo daima anatafuta kuwadanganya wafuasi wa Kristo kwa ujanja wake wa kufisha ambao hauwezekani kwao kuushinda. Lakini Yesu anasihi kwa niaba yao kwa makovu ya majeraha ya mikono yake, mwili wake uliochubuliwa, na anatangaza kwa wote ambao wangemfuata yeye, neema yangu ya kutosha. Wakorinto wa pili 12 aya ya 9. Hebu basi wasiwepo wale wote watakaochukulia kuwa mapungufu yao hayawezi kuondolewa. Mungu atatoa imani na neema ili kuyashinda. Mwisho wa tafakari hii njema. Karibu tena kwa somo la kesho katika mfululizo huu wa makesha ya asubuhi. Neema ya Kristo Yesu iwe nawe unapotafakari ujumbe huu kwa Kristo Yesu. Amina. Tuombe. Asante Yesu Kristo, kwa neno hili tumejifunza ya kwamba wewe ndiwe mpatanishi wetu, wewe ndiwe kuhani ambaye unatupatanisha sisi, ukitutakasa mbali na uovu. Tusaidie kukuamini na kukufuata kwa gharama yoyote ile. Damu yako ya thamani iendelee kufunika wana na binti zako wanaposhughulika na maisha haya duniani, ili kwamba masumbufu ya maisha yasijakatuvuta upande wa Ibilisi, bali tukasimama imara katika neno lako, tukiamini ahadi yako ya kuja kutuchukua. Asante kwa yote unayoendelea kutenda kwa ajili yetu. Tunaomba hivi tukiamini uwezo wako utokao juu, kwa Kristo Bwana wetu. Amina.
Mwamba wangu, ngome.